Ni mwaka wa kibali, mwaka 2024, kama ambavyo tumekuwa kwenye maombi na kwenye semina na Mungu akasema. Lakini cha kujiuliza, Bwana Yesu asifiwe sana, huu mwaka wa kibali kwako wewe kama muumini, kwako wewe kama mshirika, ni mwaka ambao Mungu anataka ufanye nini? Kwa ndio mambo ambayo tumekuwa tukiyazungumza na kuyaongea, na leo pia tutakuwa tukizungumza na kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa muda mfupi sana nitakuwa nikilifundisha hili somo kwa leo, na Mungu atasema na wewe. Kwa kama mkao ambao Mungu atakuhudumia na Mungu atasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na maandiko ya kitabu cha Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa tatu. Na pale Mungu alikuwa anaongea na mtumishi wake anaitwa Koreshi. Koreshi alikuwa ni mtu ambaye hajaokoka kabisa wala hajaijua neema ya Mungu, lakini Mungu alimpa neema na kibali. Kwa Mungu alimchagua pasipo sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na wewe uko hapa, lakini iko neema ambayo Mungu amekupa. Na wakati mwingine Mungu anakuchagua pasipo sifa. Kwa hiyo ulisema kwamba kabla ya kibali huwa inatangulia neema. Kwa hiyo tumetoka kwenye mwaka ambao ni wa neema nyingine, tupo kwenye mwaka wa kibali. Lakini ndani ya mwaka wa kibali kuna mambo Mungu anataka uyajue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile mambo yanakupa nguvu ya kuvuka mwaka kwa kishindo. Kwa sababu Mungu hasemi ovyo. Mungu anasema akimaanisha. Na Mungu anatazama neno lake, hamtazami mtu. Anatazama neno lake apate kulitimiza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama neno lake la mwaka ni kibali, maana yake ndani ya mwaka huu kila mmoja anatakiwa ajipambanue ya kwamba niko kwenye majira ya kibali. Na kibali kina sehemu yako. Neema ni kwamba Mungu anakupa tu pasipo kustahili, hukufaa kufanya chochote. Kwa sababu neema ni upendeleo, yaani hukustahili anakupa. Lakini kibali ni matokeo ya maombi yako au matarajio yako au mambo uliyoyawaza au kuyapanga. Kwa hiyo Mungu anakuwa anakuambia iko nafasi kwa mambo hayo. Kwa hiyo kama unapewa nafasi na Mungu, maana yake kuna wajibu kama muamini wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza tu ukasema ni mwaka wa kibali, ukakiri ni mwaka wa kibali, lakini ule mwaka usikupe matokeo kwa sababu hukujipambanua wala hukujua Mungu anataka nini. Kwa hiyo kibali ni nini? Kibali ni hali ya kukubaliwa kufanya jambo fulani au kupewa nafasi ya kutekeleza au kutimiza kusudi fulani. Na tunaposema ni kibali, maana yake kuna ombi limetangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna ombi ama kuna neema iliyotangulia. Kwa sababu si kila anayepata kibali ameomba. Kuna mwingine kuna neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu inachagua pasipo kuangalia sifa ya mtu. Sifa ya mtu. Kwa hiyo na sisi kama kanisa naamini kabisa kwamba iko neema imeachiliwa kwanza kabla ya kibali kutokea. Kwa hiyo kibali ni nafasi. Mungu amekupa nafasi mwaka 2024. Unaifanyia kazi gani ile nafasi? Ndipo ambapo utapata matokeo kutokana na ile nafasi. Lakini ukikaa tu ukaanza kukiri niko mwenye kwa kibali, naongelea mwaka wa kibali, usiniangalie hivi niko kwenye kibali, hauwezi ukapata matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kibali pasipo sababu. Mtu anaweza kusema nimekupa kibali cha nini? Yaani lazima umuulize cha nini? Nimekupa nafasi ya nini? Kwa sababu lazima kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuna kitu. Kwa hiyo kibali kinakuja baada ya kitu fulani kutangulia. Yalitangulia maombi, ulitangulia mpango, ilitangulia neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo ambapo kuna kibali kinakuja. Kwa hiyo kibali hakiji bure. Kibali kinakuja na vitu vya kutekeleza. Kinakuja na mambo ya kufanya ili hatima yako iweze kutimilika. Hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Isaya 49. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya 49 tukisoma mstari wa 14, wa 15 na 16. Hasa ukiusoma leo mstari wa 16 anasema nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu, mipaka yako iko mbele yangu daima. Lakini ule mstari wa 15 anasema, wa 16 anasema Sayuni anasema Bwana ameniacha, Bwana amenisahau. Hasa Mungu anahoji, je, mama anayenyonyesha anaweza akamsahau mtoto wake kichanga, asimhurumie mwana ujana wake? Lakini Mungu anapokupa neema, Bwana asifiwe sana, ile neema ina mambo ya kufanya na mambo ya kufanya.
Kwa sababu hatima yako iko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mipaka yako. Yaani Mungu anajua hadi hesabu ya siku yako. Yaani unahisi utaishi mpaka miaka 80 ijayo, Mungu anakuambia hapana, ndani ya miaka 50 wewe na kuondoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwenye ramani anakuambia huu mwaka ni wa kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni mwaka ambao lazima uingie kwenye mavuno. Kwa hiyo mavuno yako tayari, lakini anasubiri mvunaji. Kwa mvunaji asipojipambanua, mazao huozea shambani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anaposema lazima ujipambanue, kwamba Mungu amekusudia nini kwenye maisha yako binafsi. Wewe sio kanisa peke yake, wewe Mungu amekusudia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kibali tuliona kina gharama ya kulipa. Kina gharama. Huwezi tu kubariki alafu usilipe gharama. Kuna gharama ya kulipa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu baada ya kibali kuna mambo ambayo leo tutaangalia. Kwamba kibali huwa kinaambatana na mambo fulani, na mambo mojawapo, jambo mojawapo kubwa sana, kibali kinaambatana na vita. Kwa hiyo unaingia kwenye uwanja wa mapambano na unapambania kile Mungu amekuahidia. Unapambania kile Mungu amekujibu. Bwana asifiwe sana. Si kila jibu lina mambo marahisi. Kuna majibu Mungu anakuambia haya hapa, lakini kuna vita. Inabidi upigane. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma Biblia. Soma Biblia. Chochote ambacho Mungu anasema haya, pokea, chukua. Kuna wajibu wa kupambania kukichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nchi ya Kanaani wana wa Israeli hawakuimiliki bure, hapana. Kuna vita ilibidi wapigane. Na waliposhindwa kupigana vita, Mungu hakuwatetea, anawaacha. Walipokaa Mungu akakaa. Lakini anaendelea kuwaonya, inukeni, piganeni. Bwana asifiwe sana. Ingieni muitamalaki nchi. Kwa hiyo Mungu anakuambia mambo yako tayari, lakini kuna gharama ya kuweza kulipa. Na tuliona kuna mambo manne ambayo inabidi ulipe kama gharama. Yanatoka kwenye kitabu cha Danieli 6:4. Andika gharama ya kutunza kibali. Maandiko Danieli 6:4 utakuta pale Danieli alikuwa mkamilifu, alikuwa mwaminifu, hakuwa na hatia. Hakuwa na jambo ambalo lilikuwa linamshuhudia uovu. Lakini pia utasoma Petro wa kwanza 5 mstari wa 5 hadi wa 6 na Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Na hapo tutakuwa na mambo manne. Cha kwanza, ili uweze kutunza kibali ni lazima utunze utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mtakatifu. Mwaka huu Mungu anataka uwe mtakatifu. Namba 2, lazima utunze uaminifu. Huwezi tunza kibali bila kulipa gharama ya uaminifu. Lakini namba 3, Mungu anataka utunze au uwe mnyenyekevu. Unyenyekevu. Na nimesema unyenyekevu ni hali ya kukubali. Unakubali kushindwa, unakubali kuacha jambo fulani lipite ili uweze kutimiza kusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakubali kushuka. Lakini jambo la mwisho kabisa la 4 ni maombi. Kwamba ili uweze kutunza kibali lazima uwe mwombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe mwombaji. Na kibali kina kitu cha kufanya kama nilivyosema. Kibali kina mambo ya kufanya katika yale ambayo umeomba, yale ambayo umepanga na yale ambayo uliwaza. Kwa kibali kinatokana na hayo mambo matatu. Kuna mambo ulimuomba Mungu, kuna mambo ulipanga binafsi na kuna mambo uliwaza. Kwa katika hayo mambo yote Mungu anasema nimekukubalia. Na nimekuwa na maombi kuanzia mwaka 2020 kwenye box. Kwa hiyo maombi yale Mungu anakuambia nimekukubalia. Bwana asifiwe sana. Lakini huwezi pata kirahisi. Kuna mambo lazima yatangulie, na mambo hayo ni kulipa gharama. Bwana asifiwe. Huja na jukumu ama kazi ama wajibu wa kufanya. Kitabu cha Esta sura ya 2 mstari wa 15 na Esta sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kibali huja na jukumu. Jambo la kwanza, Esta 2:15, Esta 5:1 hadi 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo muda wa Sunday school sasa. Na ninaendelea na somo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kaa mkao wa kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa katika Bwana. Kwa Mungu yuko pamoja na sisi. Esta. Utaona ya kwamba katika Esta 2:15 Esta anapata kibali. Biblia inatuambia akapata upendeleo. Anapata kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kibali alichokutana nacho Esta kilimpa sifa iliyopita wenzake. Anakubalika.
Kwenda mbele za mfalme. Anaingia kwa mfalme kwa mara ya kwanza ili aweze kutathminiwa na kukubalika kuwa malkia. Na unaposoma ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 3 tunaona kuna jukumu Esther anapewa. Twende kwenye Esther hapo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema siku ya tatu ya mfungo wake Esther alivaa mavazi yake ya kimalikia, akaenda akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea ukumbi wa mfalme. Mfalme alikuwepo ndani amekaa katika kiti chake cha enzi kuelekea mlango wa nyumba ya mfalme. Mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, alipendezwa naye, akamnyoshea fimbo ya dhahabu aliyokuwa ameishika mkononi mwake. Esther akakaribia akagusa ncha ya fimbo. Hapo mfalme akauliza, unataka nini Esther? Bwana Yesu asifiwe sana. Ameshapata kibali, lakini kuna jukumu Esther ameliendea. Kwa hiyo kibali huwa kinaambatana na jukumu. Kwa hiyo lazima uangalie katika mwaka 2024 Mungu anataka nini? Mungu anataka nitimize kitu gani? Kwa sababu lazima kuna jambo. Mungu hakupi kibali bure, kuna kitu. Bwana asifiwe sana. Kuna GPA Bwana anaitaka. Kuna kazi Bwana anaitaka. Kuna biashara Mungu anaitaka. Kuna mtaji Mungu anaitaka. Kwa hiyo lazima mtu mmoja akubali kulipa gharama, akijua ndani ya mwaka 2024 liko jukumu la kutimiza, na huyo ndiye Bwana atamwonyesha wema wake. Mungu hawezi kuonyesha wema pasipo jukumu. Mungu anakuonyesha wema palipo jukumu. Unakutana Mungu kazini. Bwana asifiwe sana. Ukutane na Mungu ukiwa unatembea barabarani tu, you are merely. Hapana. Mungu anakutana nawe kwenye kazi. Haleluya pendwa. Kwa hiyo kama kuna mwaka wa kujidhabihu ni mwaka 2024. Kuna matokeo makubwa sana. Unaweza ukawa huna mpenyo wote, unaweza ukawa huoni chochote, unaweza ukawa huoni mwanga, lakini yuko Jehova ambaye anamhubiri asubuhi ya leo. Yeye akikushika kwa mkono wake hakuna jambo la kukushinda maishani mwako. Ni lazima ukubali ya kwamba aliyekuita atakusaidia. Liko jukumu umepewa. Bwana asifiwe sana. Liko jukumu umepewa, lazima ujue nimepewa jukumu. Unajua Mungu sio Mungu wa waliaji tu, hapana, ni Mungu aliyojitambua. Huwezi kuwa kanisa lenye kutikisa kama humwamini Mungu aliye hai. Na Mungu amekuita kutembea kwa imani, si kwa msisimko. Imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo. Bwana asifiwe sana. Unatarajia nini kwenye masomo yako? Kwenye ile biashara ambayo imedoda kwa miaka 5, Mungu anakuuliza, nimekupa kibali, unatarajia nini katika hii biashara? Kuna kitu gani ambacho nimekuwekea? Yaani kama kuongeza mtaji, iko neema ya kuongeza mtaji nimekupa. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe usipojipambanua unabaki mfinyu, unabaki wa kawaida. Kwa Mungu anataka ujipambanue ili akuletee matokeo ya kibali kile ambacho ameachia. Hakunaga kibali ambacho kinakuja bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima utambue lipo jukumu. Wewe ukasoma kama ulivyosoma miaka mingine, hapana. Huu ni mwaka wa kuwekeza. Haleluya pendwa. Ni mwaka wa kukata mirija ya marafiki wabaya, usimame na Bwana wa majeshi ili Mungu akupe matokeo yako. Kuna watu lazima kwenye maisha yako waondoke kwa sababu walikutia kwenye uzembe. Tiwa kwenye uzembe, unakosa matokeo, umri unaenda, miaka inaenda. Hasa huu mwaka Mungu anataka matokeo. Bwana asifiwe sana. Na matokeo yana wewe kwa sababu umepewa kibali. Yaani Mungu anapokupa kibali si jukumu lake kuja kukufanyia kazi. Mungu amekutawaza kufanya kazi. Kama yeye alivyofanya kazi na wewe ufanye kazi. Kwa tupo kwenye mwaka wa pokea. Haleluya pendwa. Kufaulu utafaulu, lakini kuna wajibu. Na mwaka huu mtafaulu, sio mchezo. Tafaulu sio mchezo kabisa. Yaani mwaka huu, mwaka huu, huu mwaka huu. Wasipoangalia huu mwaka wa kwanza mpaka wa nne atatoka DCC kwa kozi zote. Lakini unafanya nini? Bwana asifiwe sana. Unafanya nini? Mwaka Mungu amekukubali kabisa, lakini wewe unafanya nini? Kwa kuna gharama ya kulipa. Jambo la pili, kibali huja na vita. Kwa wewe ukasherehekea tu, kibali kinakuja na vita. Kuna mambo yalikuwa yanaenda kawaida, lakini kwa sababu ya kibali utaona kuna vita vinainuka. Kuna mapambano yanainuka. Kuna watu wanakuinukia. Kuna watu wanakutafuta.
Kuna watu wanakuinda kwa sababu una kibali. Kibali hutoa harufu na watu inusa harufu. Bwana asifiwe sana. Kuzimu inanusa harufu. Kwani kwa sababu umekubalika, umepakwa manukato ya neema. Kibali manake you are presentable. Hasa kuna vita. Bwana asifiwe sana. Kuna vita. Wote waliopatiwa kibali na Mungu, kina Yusufu waulize, kina Danieli waulize, kina Daudi waulize kwamba Daudi mapito yako yalikuwaje na kwa nini mapito? Alikuwa na kibali cha kifalme. Bwana asifiwe sana. Huwezi kubeba kibali usipigane vita. Esther anafikiri ni kwenda kula bata, anaingia ikulu kwa mara ya kwanza, ndio amekubalika ikulu, amechaguliwa malkia. Pale pale wajibu unakuja, na baada ya wajibu vita inainuka. Anakubali, whether I die or I live, I can. Bwana Yesu asifiwe sana. I will, I must. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu lazima ukubali umeitwa kwenye uwanja wa mapambano. Hakuna Mpentekoste asiyepigana vita. Bwana asifiwe sana. Na vita vyetu Efeso inaelezwa. Efeso ukisoma sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka 12 utaona vita. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote mpate kushindana siku ya uovu, na mkiisha kutimiza yote kusimama. Kwa nini? Kwa sababu vita vyetu sisi si juu ya damu, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuagiza, juu ya kuwa mapepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upo kwenye vita. Wewe wasema na kibali, natembea na kibali bila kujiandaa kwa vita. Kama mkao mapambano. Vita vitu sio rahisi. Bwana asifiwe sana. Hakuna mtu mwenye ofisi yake atakaye kuachia ofisi kirahisi. Hakuna cheo cha mtu kinachoondoka kirahisi. Mungu amekupromise anaenda kukupandisha cheo. Kwenye cheo kile kuna jamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jamaa yuko pale. Sasa ili aweze kutoka unahitaji ukae kivita. Na tunapigana vita si katika ulimwengu unaoonekana. Bwana asifiwe sana. Tunapigana vita katika ulimwengu ule, haleluya wapendwa, usioonekana, tukiangusha ngome na mawazo na fikra na majeshi ili yaweze kumtii Kristo, sisi tuondoke tukatamalaki. Haleluya wapendwa katika Bwana. Kwa hiyo Mungu wako anakutangazia uko mwaka wa vita. Kwa nini? Kibali. Bwana asifiwe sana. Uko mwaka wa mapambano. Kwa nini? Kibali. Na Mungu ndipo anaposema ujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, Bwana Yesu asifiwe sana, huwezi ogopa mabaya. Mchungaji wako, Zaburi ya 23, hauwezi pungukiwa. Na ndio maana Isaya hiyo tuliyosoma, hatujaisoma, Isaya 45 anamwambia Koreshi, nimekushika kwa mkono wa kuume kwa sababu nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali pako. Kwa hiyo Mungu anapokwenda mbele yako anakuana wewe ndiye silaha yake na rungu lake la vita. Haleluya pendwa. Kwa mikononi mwa Mungu amekukamata, ndio silaha. Akitaka kupiga watu hapigi kwa kofi lake, wewe ndio rungu. Wewe ndio rungu. Unajua kuna wakati ambao tunakaa kwa kuhurumiwa sana. Yaani Mpentekoste anatembea dedede. Anaenda tu warugare kara shakana makaridiriba. Ondara baba baba shakaribu. Randara baba baba shakadeli bibibi. Wewe mpendwa, hebu msalimie mwenzako, mwambie maanisha. Acha utani Bwana. Huu ni mwaka wa kumaanisha. Bwana asifiwe sana. Kama kuna mwaka inabidi umaanishe, basi 2024 ni mwaka wa kumaanisha, maana mavuno ya tayari na Bwana amekwisha tangaza ya kwamba amekubali uingie kwenye mamlaka ile, ya kwamba amekubali uingie kwenye utumishi ule, ya kwamba amekubali upate kazi ile, ya kwamba amekubali umiliki duka lile, umiliki ofisi ile, upate kitu, lakini lazima upambane. Lazima upambane. Hakunaga mambo marahisi kwenye dunia. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, kibali kinaambatana na nini? Kibali huja na vita ni Esther 4:11. Esther 4:11. Tunaona pale vita vimeinuka. Jambo la tatu, kibali huambatana na nini? Kibali huja na hekima au mbinu za kutekeleza kusudi. Kinakuja na hekima. Hekima ni namna ya kuweza kutatua mambo katika sahihi kwa kutumia maarifa sahihi. Kwa hiyo Kibali huwa kinaambatana hiyo neema ya hekima, mbinu za kutatua changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika kibali kuna changamoto, lakini Mungu anaachilia neema, anaachilia hekima, anaachilia mbinu za kutekeleza kusudi alilokupa ama jukumu alilokupa. Ukisoma Esta 4:16, Esta baada ya kuwa ameona vita sasa imetokea, kibali kipo sawa, na kibali kile kimekuja kwa wakati sawa, vita ameiona sawa, ameambiwa, lakini sasa iko hekima, anamwambia kafungeni siku tatu kavu. Bwana asifiwe sana. Na mimi na nyumba yangu tutafunga tatu kavu. Kwa nini? Kwa sababu ile ndio hekima anayopewa na Mungu kutatua changamoto. Unapokutana na ugumu mwaka 2024, Mungu atakupa sauti. Bwana asifiwe sana. Mungu atakupa maelekezo ya kufanya ili uweze kuvuka kila bonde na kila mlima, kwa sababu Mungu amekuandalia mazingira ya kuweza kumiliki kila kitu chako. Haleluya, wapendwa katika Bwana. Kwa hiyo lazima ujue iko neema. Ilikuwa juu ya Danieli ile hekima. Wanatangaziwa wakuu wote kuuawa, lakini Danieli anapata neema. Bwana asifiwe sana. Anapata namna ya kutatua changamoto. Kwa hiyo unapokuwa katika mwaka wa kibali, kila changamoto inapokuja ni lazima upate ule utulivu, na ule utulivu utakupa mwelekeo chanya wa maisha yako, utakupa jawabu. Yani kwa kila changamoto huwa kuna sauti ya jawabu, lakini ile sauti ya jawabu inahitaji utulivu wako. Bwana asifiwe sana. Na ukishindwa kutulia, unapambana mwenyewe, wakati neema ya kukupambania iko tayari. Mungu anasema vita sio vya kwako, vita ni vya kwangu, kwa sababu yeye ndo anayepigana vita. Haleluya pendwa. Kwa hiyo kwa kila jambo la vita yuko Bwana wa vita anayetakiwa kupigana vita, lakini ili apigane vita, umeisikilizaje hekima yake ya kutatua jambo? Wengi unaingia kwenye changamoto unapambana wenyewe. Yaani mtu yuko tayari kupambana, yuko tayari kuwapasha watu, yuko tayari kukunja ngumi, yuko tayari kuwatangazia watu vita. Mmenikoroga na waambieni mtalinywa ile usi. Bwana asifiwe sana. Mpendwa huyo anakuambia mmewajaribu wengine, unafikiri ulokole ushamba. Ulokole bwana ni ujanja. Mimi ndio mlokole mwenyewe na nitakujeruhi. Nitakujeruhi, nitakufyatua kama tofali. Mtu huyo wa Mungu ambaye Mungu anamwambia vita ni vya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anaingia kwenye uwanja wa vita. Kuna wakati unaumizwa kwa sababu umejitanguliza badala ya kumtanguliza Mungu. Daudi wakati ameliona Goliati alijua kabisa kwamba uwezo wangu na Goliati vitu viwili tofauti. Jamaa linaonekana tu kwamba ni jamaa jeusi baya, mrefu, dude. Bwana asifiwe sana. Acheni. Kwa nini wengi sana waombaji sana, they are prayer warriors, they pray and they do prayers, lakini still ukiangalia maisha yao hayana maana. Bwana asifiwe sana. Yaani ile mara mia ya Kristo na gharama aliyolipa Kristo msalabani ya iweze kutengeneza maisha yao, haifanyi hivyo kwa sababu ya kutokujipambanua kwao. Moja ya sentensi za Yesu ambazo alikuwa akiongea ni sentensi zinazomaanisha hamjajipambanua. Bwana asifiwe sana. Hana taifa ambalo Yesu ilibidi wampokee wakamkataa, kwani kwa sababu hawakujipambanua kwamba haya ndio majira ya kumpokea Masihi, haya ndio majira ya kumpokea Kristo, hawakujua. Kwa na wewe unaweza ukashindwa kumiliki na kutawala 2024 ama Mungu amekupa neema ya kibali kwa sababu ya kutokujipambanua. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipojipambanua huwezi pata mavuno. Mimi nimelima na tumeanza kulima tukiwa wadogo sana, kwa sababu kwetu kule ni vijijini na tunalima majaruba ya mipunga sana. Sasa kilimo cha mpunga kina nyakati zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ulima kila wakati, kina nyakati zake za ile masika ambapo inakolea kabisa, majaruba yaweze kujaa maji. Lakini kabla mjaenda kuanza kupambana na majaruba, mnapambana na kuotesha mbegu kwanza. Mtaandaa sehemu ya mbegu, mtazimwaga zile mbegu zianze kuota, mnaenda kupambana na majaruba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na majaruba yanalimwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kufunika majani yaliyoota mpaka yaoze. Awamu ya pili mnaenda kuyatifua yale majani yaliyooza. Tuko pamoja, mpate ule udongo laini wa kupanda mpunga.
Mkishafanya hivyo, mnasubiri sasa mpunga unaanza kushika. Ukianza kushika ule mpunga, kuna wakati ambapo sasa unaanza kumea na magugu yanaanza kuota. Mnaingia kwenye palizi ya kwanza, kutoa majani yote yasiyotakiwa, yabaki yale majani ya mpunga peke yake. Kwa mtatoa. Baada ya hapo ule mpunga utachanua sana, utakimbia, lakini pia utakutana na magugu mengine. Na yenyewe ili upate mavuno mazuri utaenda kuyaondoa mle shambani. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada hapo ule mpunga sasa unaanza kutoa mbelewele zake, unaanza sasa kujikomaza mpaka ufikie mwisho. Lakini ule mpunga pia inatakiwa na mahesabu makali ya kuwahi kuuvuna, kwa sababu ukishakomaa sana unaanza kuanguka, na kama maji hapo kwenye majaruba ule mpunga unaanza kuoza. Kwa hiyo ndivyo ilivyo katika maisha ya kiroho. Mungu sasa anakuonyesha amekuandalia mazingira yote na mpunga umekwisha komaa. Kazi yako mvunaji ni kujua majira ya kuvuna. Haya sio majira ya kupanda, Bwana asifiwe sana. Haya sio majira ya palizi, hapana. Haya ni majira ya kuyavuna yale yaliyotabikiwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja? Kama unanielewa punga mkono. Jambo la nne na la mwisho, kibali huja na gharama ya kulipa. Ili uweze kufanikiwa, kibali kinakuja na gharama ya kulipa. Yaani huwezi pata kibali bila gharama. Kuna gharama kila moja ambayo lazima utailipa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kuna mahali amekuita. Kuna mahali Mungu amekwambia karibu. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 7, anasema ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Bwana asifiwe sana. Tafuteni nanyi mtaona, alafu bisheni nanyi mtafanyaje? Mtafunguliwa. Kwa hiyo hizo hatua zote tatu Mungu amekwisha zikubali. Manake kama ni Mungu sasa hizi amekufungulia nini? Mlango wazi. Bwana asifiwe sana. Na kama pana mlango wazi, ni kazi yako kuingia ndani ama kubaki nje. Sio kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kazi ya Mungu. Kwa Mungu anakuambia kwa habari yako mwanafunzi, huu sio wakati wa kwenda kwenda mjini, ni wakati wa kutulia, nikupe GPA utakayoniheshimisha. Bwana asifiwe sana. Mungu ndipo anapokuambia huu sio wakati wa kutangatanga na watu, ni wakati wa kutulia, nikupe kitu ambacho kitaliheshimisha jina langu. Kwa hiyo Mungu anahitaji gharama ilipwe, na bila kulipa gharama hapana matokeo. Hapana matokeo. Tumekuwa tukiongea habari za Mungu kuumba dunia. Mungu aliumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma ile Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza utaona Mungu alikuwa very systematic anapoumba dunia. Yaani kuanzia cha kwanza mpaka cha pili mpaka cha mwisho Mungu alikuwa amepanga vizuri sana. Lakini kwa sababu ya muda aliyokuwa nao ni siku 6, alifanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni bila kusimama, bila kulala, bila kupumzika. Biblia inasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya pili. Hivyo hivyo mpaka siku ya sita. Baada hapo ndipo akapumzika. Kwa kama kuna majira ya kujikadiria ni majira ya nyakati hizi. Bwana asifiwe sana. Lazima ujikadirie, lazima ujiangalie ulikotoka ni wapi na unapokwenda ni wapi. Ninapomaliza somo hili, hebu jikague ndani yako. Huyu Mungu aliyekuchagua amekupa kibali sawa, lakini unajitazamaje? Unajiangaliaje? Umejiandaaje? Uko tayari kulipa gharama ya kumiliki malango yako, ya kuingia kwenye utawala wako? Yuko Jehova ambaye anasema nimekushika kwa mkono wa kuume haki yangu, nitakutetea, nitakupigania. Lakini napokuangalia wewe mtoto wake, umejipambanuaje? Umejipambanuaje? Mungu ana wakati anasikitika anapolipa gharama, halafu watoto wajielewe. Anataka watoto waweze kujielewa. Ni majira yako ya kujielewa ya kwamba lipo kusudi, umebeba kusudi ndani yako na lazima kusudi litimie, lakini pana gharama. Uko tayari kulipa gharama ili Bwana akumilikishe yale aliyoyaahidi?
Ukamwomba Jehova ule mwaka wa kibali usiweze kupita. Yeye ni mwaminifu, aliyekuita, aliyekuchagua, aliyekupenda, aliyekupa neema. Hebu kila mmoja nenda mbele za baba yako, nenda mbele za baba yako. Baba yako anayeona sirini atakujaza. Iko neema amekuachilia Mungu, iko neema Bwana amekupa, lakini wewe unaonaje maisha yako? Unajiangaliaje nafsini mwako? Je, uko tayari kwa mavuno ama umekaa umetulia ukisubiri mambo yaje peke yake? Hapana, mambo yanakuhitaji uwajibike, mambo yanakuhitaji ujipambanue, mambo yanakuhitaji upigane vita. Hebu paza sauti yako mbele za baba yako, hebu zungumza na Mungu wako. Wewe uliyeko nje, ongea na baba yako. Wewe uliyeko ndani, ongea na baba yako. Huyu Mungu anaweza kusaidia, huyu Mungu anaweza kuwezesha. Ni mwaka wa kibali, lakini pana gharama, inatakiwa tuilipe, inatakiwa tuilipe ili Bwana tumilikishe zile ahadi zake, yale aliyoahidi katika maisha yetu. Baba, nakuinulia sifa. Wewe ni Bwana mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Hapana Mungu kama wewe, hapana mtetezi kama wewe, hapana kimbilio kama wewe, hapana tegemeo kama wewe, hapana Mungu aliye ngome aliye kama wewe. Jehova, unaweza badilisha hatima zetu Jehova, katika mwaka huu tukaiona neema, tukaona vipawa, tukaona miujiza, tukaona uwezesho, tukaona nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuhitaji tena uweze kutukumbatia. Shakara mandaribu sakatari. Taka niombe na mtu ambaye anasema hakika sitamani mwaka huu nipite bure, naitamani nguvu iliyomfufua Kristo katika wafu iweze shuka wakati huu na saa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza mwaka wa kibali katika maisha yako asubuhi ya leo. Ninatangaza mwaka ambao mavuno yatatokea katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza umiliki katika maisha yako katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya ya kuvuka milima, ya kuvuka mabonde, ya kuvuka viunzi vyote, ya kuvuka kila kitu katika jina la Yesu Kristo. Mtakatifu, gusa hatima za watoto wako, kila vifungo, kila minyororo inakatuka wakati huu, minyororo ya vifungo vyote. Pokea muujiza wako, wewe hutashindwa, wewe hutashindwa, hautashindwa. Ninakutamkia mema, ninakutamkia ushindi, ninakutamkia ya kwamba ni mwaka wa kuvuka. Shakaramatika sakati renderebo shakataya. Nena sana kwa lugha, nena kwa lugha kila mmoja, nena tu, iko nguvu ya Roho Mtakatifu, iko nguvu ya Roho Mtakatifu, jiachilie. Nena kwa lugha, kuna mambo yanatengenezwa. Wachungaji ukisukuma kuweka mkono juu ya mtu, hebu weka mkono kwa imani na Bwana atawatumieni kuwafungua waliofungwa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Wakati tunanena kwa lugha, tunaomba kwa ajili ya kila vifungo kuachiliwa, vifungo vyote vilivyokamata hatima hayaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila hatima iliyokamatwa, hatima inaachiliwa katoro. Vifungo katika miguu, umekamata nyayo zako, unaachiliwa katoro, nyayo zinaachiliwa. Ulikamata usipiga hatua, unapiga hatua kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Ulikamatwa wakati wa kuzaliwa kwako, lakini sasa naona iko nuru inazuka ndani yako, iko nuru isiyozuiliwa. Pokea nuru, pokea nuru, pokea nuru. Renderebebebebebebebebe. Rekosheketekeseke. Rendaramashakataya. Ninatamka kushinda, ninatamka viwango vipya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Handereboshekete. Inua mikono yako kila mmoja juu kwa baba yako. Mikono yako hiyo Bwana anaigusa.
Mkono yako ya Bwana naigusa, pokea katika jina la Yesu. Tamanio ya moyo wako akawe amina. Oh, oh, rimaya. Oh, shika. Inua mkono wako juu kwa baba yako, anakusalimia Roho Mtakatifu. Umeinua mkono wako, iko nguvu inashuka. Roho Mtakatifu anamsalimia kila mmoja wetu.